Ni ushauri lakini mnasikia? Mkikaa kwenye vikao vyenu nyinyi mtaangalia kule mbele ya safari. Hata kama shule inakuwa ni ya wavulana na wasichana, hakikisheni mnaweka utaratibu wa baadaye tuweke hostel watoto wa kike wakae pale ndani. Tunataka watoto wa kike wakae mahali salama, wasibuguziwe, watimize ndoto zao za maisha. Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo ni nyumbani mwenyewe, lakini mimi natoa ushauri tu. Kama mnaona haiwezekani basi endeleeni kwa mnavyosema, lakini tutahakikisha mimi kama mbunge wenu tukishirikiana na diwani kwa sasa hivi hii shule inasajiliwa na watoto wanaanza kufanya kazi. Mkaniambia mwanzoni barabara inatengenezwa. Mwanzoni sio? Mliniambia barabara hii inaanza kutoka kule. Tumeitengeneza. Sasa tunasafisha design kwa vizuri, lakini pia tuna program nzuri sana mambo ya umeme, tutahakikisha kwamba kila sehemu umeme unafika. Kila sehemu Mama Samia anaona na anataka watu waishi maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndilo hilo. Katibu wangu mnazo simu ngapi? Yuko mwenyekiti hapa alikuwa anasumbua kila siku, mwenyekiti wa hapa yule nani? Wa Kiogo hapa nani? Alikuwa huko ndio hapo maana ambona kuja mwenyekiti. Ofwa. Hongera sana. Huyu ndugu yenu msije mkamwacha. Mumiliki mwaka huyu ili kuumuru mulika kurereka inatulia vile. Lakini pia namwombea diwani. Alikuwa amekwenda tofauti kidogo kwa sababu ya sheria na taratibu. Shirikiana naye kwa sababu kiongozi wenu ndio mlimchagua. Mwiteni kwenye vikao vyenu, mshirikiane naye kuhakikisha mambo yote yanakwenda salama. Tuna haraka sana, tunaenda mbali, kuna vijiji kama vingine 6. Naomba niwaache kwa kusema kwamba Kyela Wature, muendelee kupambana, shule tuisajili na watu wote waendelee kusoma kama tulivyoazimia. Lakini ushauri wangu kama nilivyowaambia, kama mtakubaliana nao mtaniambia kwamba wanatoa tuwafanyeje ili tuwaelekeze kule serikalini kwa mambo yanakwendaje. Nataka kupiga Kyela Wature.